Nimekwambia, acha nikwambie, uli mapenzi namsumbua, si pesa.
Nauliza aje, Geoffrey, umekula kweli leo?
Kama pesa, acha nikwambie Geoffrey ako na pesa saa hii.
Nimepika, nimepika manyama na matoke.
Ndo nakwambia eba, ni mapenzi inauma huyu.
Oh, okay, sawa. Naam.
Unaona ule mwanaume, ule mwanaume the prince.
Mapenzi gani?
Ule mwanaume anakaa kama Colgate, anakaa kama Fanta Orange.
Mapenzi gani mwenye inaweza watetemesha?
Ule mwanaume anakaa kama nini?
Mapenzi gani?
Kama Zimba.
Lakini Geoffrey pale pia, Geoffrey pale pia uliunguza.
Eh?
Eh, anakaa kama Zimba ule mwanaume hata.
Pale tusema ule ukweli, yani tusema ule ukweli pale uliunguza.
Kwani una test? Umependana na mwanaume anakaa
Si ungechukua hata Johnson.
hata afadhali hata Johnson ungempeleka. Unaona Johnson hata ndo mwanaume kamili.
Si ungemleta Johnson.
Ule anaongea na maasira kama mwanamke.
Mm? Mm.
Anaongea sijui aje. Anaongea piri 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 na maasira ule ule.
Basi jua sasa nikifanya nini?
Eh? Eh?
Wacha nikapeleke mbio hapa Germany. Kateso. Hata barua ya kwanza imeandikwa ile haezi toka kwa kambi because anaweza ua watu. Barua ya pili itakuwa ya kupelekwa kotini.
Yeah.
Kitamba pewa yaimu. Pesa yake yaimu ndiye ataanza kunilipa. Ona nichezea.
Mm.
Si ulikuwa umesema ataka huko mpaka Disemba. Si anakaa huko mpaka Disemba. Wewe tu kubali matokeo.
Wewe hujui ukiwa kwa asylum ufai kutolewa pale, uko safety.
Eh.
Mimi ni alikuwa akae pale 6 months, barua ikaandikwa chini ya maji na kwenda kwa pump.
Mm.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nyinyi takataka, bye. Mi naenda kulala. Bye guys, nimechoka, wacha niende nilale, nikunywe pombe zangu. Bye. Minnesota. Nitisa namba iko kwa bio, ama watu wengine waweza waandikia hapa, namba ni hapo, muweze kugift celebrity, aweza kuchukua maroya wengi ndio nipigane nayo Ujerumani. Na washukuru sana kwa kusimama na mimi ya ndio hiyo, ndio niweze kuchukua maroya, ndio hiyo namba yangu, ni watetemese Ujerumani. Thank you. Ya kutusi sasa. Dani, sasa nimechoka, hebu niwekee 5000 tena. Hebu guys, follow huyu, follow huyu. Siku mkiniona nimepotea TikTok, mjue niko kwa watu. Hebu mfollow kila mtu haraka haraka, watu 1.4 mfollow. Huyo ni mtu ananilipia bills, amelipa nyumba miezi 3. Hebu kila mtu amfollow. Yaani yeye ndiye ujua mamangu anakaaje. Ha, sitaki kumtaja sana because familia yake labda wanani watch. Thank you. Hebu kila mtu mfollow haraka haraka, watu hata 1000 baby mfollow. Yeye ndiye aliniambia nifungue biashara, hata yeye amefungua kampuni, but yeye kampuni yake ni ya matraki. Matraki zinaendeshwa kutoka Minnesota zikifika sijui wapi.
Zähne können gelb werden durch alltägliche Verfärbungen. Handzahnbürsten entfernen einige. Aber Oral-B iO reinigt gründlicher. Der strahlendes Weißbürstenkopf beseitigt Plaque und poliert Oberflächenverfärbung. Für 100% sauberere Zähne. Weißer ab dem ersten Tag. Dein perfektes Sauber.
Huyu ni nani tena ameniwekea do?
Kai. Kirari si wewe, hiyo shilingi moja peleka mbali. Kuna huyu demu ameniwekea do. Wewe unaniwekea shilingi moja hubu. Haina shida. Guys, tuendelee. Kuna mwenye anayekuweka moja, mwingine ameweka 50,000. Just wait.
Weißer ab dem ersten Tag. Dein perfektes Sauber beginnt mit Oral-B. Ein Paar Schuhe. Die sollten nicht nur zu deinem Outfit passen, sondern zu deinem Leben. Wenn du die kleinen Dinge schätzt oder den Tag voll auskosten.
Mi ningekuwa nimeolewa kitambo. Wacha guys nipige kashoti saa hii. Huyu kijana wameniingiza mabeste wangu, wacha niweke wimbo nikunywe. Mi nilikuwa natamani kuleta machali wengi majuu, sio saa hii. Saa hii nalipa pesa na mi ndio kitambo si nilikuwa nalipwa. 2019 nilikuwa napewa kitambo, ukiwa na 100,000 2019 ulikuwa na run Germany under my name 2019 2020. Uliza watu walikuwa kwa kambi wote 2020 2021 mi ndio nilikuwa na wacha huyo Peter comment mpaka achoke. Mi sio type yake. Hai, mi ni mtu najijua. Niliwahi kuwa ache, niliwahi uza chang'aa, niliwahi uza mboga. That's nonsense. Ujerumani najiamini because nilipigana, nilipigwa mafaini. Nyie hamjui. Guys, niko live, msiniandikie, it's okay, niko sawa. Mtu asiniandikie anything, niko sawa. Haina shida. Kuna siku nitakupata. Mi watu wenye nimesaidia mabeste wabaya, nimesaidia watu wangapi? Sio wasichana, sio mwanaume. Halafu mwenye nimeleta ndio anapuli anawekwa mpaka Alo Faith, uko aje?
Hello.
Faith, hebu nikuulize, sio kwa ubaya,
Mm.
ukiwa Kenya
Mm.
nilikusaidia ama sikukusaidia?
Ulinisaidia.
Sasa mi watu wananibully, wanafikiria nimeleta wanaume peke yake, wananibully huko TikTok.
Nilikuwa TikTok ukikunywa. Guy.
Umeingia online unitusi, umeingia online unitusi hata kama nilikuleta.
Hapana.
Nitaanza aje na vile ulinisaidia.
Yaani huyu kijana mwenye nimeleta ananibully, anashikana na mabeste wangu.
Nitumie namba ya huyo kijana. Sikiza, nitumie namba ya huyo kijana, nimechoka kusikia mambo ya huyo kijana kila siku.
Haina shida. Sawa, haina shida my dear, usijali. We focus na maisha yako, ulete familia yako. Kitu naweza kuombea ni guys, hata mkicheka hapo hamjui Kenya napitia. Mabeste wangu wanataka kabisa waone nimekufa ndio wakuwe close na mimi. Nyie hamjui, ni ile tu na nyamazanga. Wanajaribu juu kabisa nijiruse kwa matrain ama nigongwe na gari, but mi najaribu kujitia ile nguvu. Hata kama ni wewe ulete mtu sio familia yako, halafu akuja aite watu wa kwenu wezi. Guys, hamjui what I'm going through. Yani ulete, alafu ni huyo mtu ashikane na hao mabeste wako, wanataka waniangamishe. Mtu uko Kenya huwezi elewa. Utoe mtu kutoka Kenya mpaka Amerika, alafu akuja ashikane na mabeste wako kukubully. Unakuwa tu mtu mmoja tu online. Mi nikisotanga guys, na kuchanga hapo nawaambia hey, nichangieni hivi, but hamjui mabeste wangu wamenifanyia, wamenitenda, wanataka mi kwenda unfollow juu ya huyo chali. It's okay, Mungu ndiye atajua mbinguni. Hata nikikufa saa hii, mabeste wangu msiwahi kuja kwa matanga zangu, msiwahi ni posti mseme ati tumekufiwa. Ah, ah. Kama hivyo ndio muko. Ah, ah. Jamani, umewekwa na mabeste wako, ukiwaangalia kesho unastuka nini waliekewa. Waliekewa mavitu. Ai, mi niko tu sawa. Tiketi yangu ni ya saa 5. Mi siletewe. Mimi hata polisi wakikuja wananijua, wanasema Geoffrey, kwa nini unalialia? Nawaambia wameniingiza depression. Wanakuuliza nani? Unasema Steve ama useme mtu mwingine, si unajua? Wanakwambia sasa utajibu barua.
Get a travel card you can trust. Download the Wise app today.
Babangu kunywa pombe leo, utandike mate, apige nduru kwa village. Ulioa babangu, kwani ulioa mama mwenye akuwa na doo? Ungeoa mama wa Uhuru Kenyatta. Mamangu, kata babangu baiskeli ama ufukuzwe. Sio kazi kuolewa kwa bomba kutupigia kelele kama Steve Nice. And Sweden, Boscoco alikuwa best yangu, aliactivate, inaitwa aje, diversification. Hizo vitu mtu unatoa TikTok but yeah, sio kama mamangu by the way. Aliactivate. Jamani, niko na kazi ngumu ya kizungu. Wacha nimsalimie kwa roho safi because
Hi, babe. How are you?
unajua nimekuongea saa hii nikaambia watu wasiende kuweka vitu zenye asiwezi hawana pesa, wanaweka vitu zina mati zinashuka zinakuwa hapa.
Oh. Eh. Nani kaweka?
Yule mwenye alikuibia picha akafikiria anaenda kuwekewa kama yako yake yakashuka yakakuja hapa, nilicheka.
Hai, haki nilikuwa sijui kuna mtu aliniibia. Kweli?
Mitandoni
Ah, me the one. Okay, ya kweli nakumbuka kabla alikuwa ananiuliza.
akaitoa yake ikaenda kombo, bati yake ikakuja huku chini, anawekewa silikoni bati matiti na rangi. Nilicheka mpaka nikalia.
Na mimi ndio nimpeleke kwa hiyo kliniki, hiyo kliniki uko Berlin.
Mbona hata mkuniambia kama hata mmenikopa?
Ningekuambia because sikuwa nataka kumchomea hiyo time alikuwa best yangu. Watu wamepitia magumu juu ya hii matiti yako.
Wewe, kwani uliteremka tofauti na wangu?
Wapi? Angalia yako iko hapa. Pati yako ukimumiti unashinda huyu ni yeye aliwekea na 5000 euro ikaenda.
Wewe, haki ya Mungu. He?
Wewe hujui shida.
Lakini Geoffrey, sometime unajua wengine ukiwa kama una matiti ile mrefu hivi, usipofanya lifting, ukiweka hizo silicone zinashuka.
Ewe. Yeah. Si unaona sasa akaekewa but sasa kikashuka huku chini. Nikamuuliza jamani, kwa nini yako yuko kama yako huku yako ime black fire? Akaniambia hapana, wata itapanda yenyewe. Nikamuuliza iwezi panda.
Haiwezi kupanda mwenzangu, ndio inashuka, maana zinakuwa mazito, yanashuka.
Alafu akaenda France kumiti mzungu. Mzungu amwambia hii ni matiti gani nikutumia?
Kwani mnadanga pamoja eh?
Si alikuwa anakuja na tombo kwa kitanda yangu kwangu kale karumu. Sasa niache kitu wakaninyang'anya ule kacharike nilitoa Kenya, na mimi nikaanza kuwabuli.
Wewe na unanyang'anywaga vipi wanaume Geoffrey? Au ni kiuno juu kukata?
Nikilewa, si unajua mimi shida yangu ni kulewa tu, niko tu.
Lakini awali si wanatumia vinembe na si mkunduzi.
Wanakuanga wachawi.
Wewe naenda Benini hivi Disemba, si ukuja nikupeleke kwa mganga mmoja ushike mkono.
Wewe niletee madawa, ati usiponiletea madawa siomoki.
Siwezi kukuletea hiyo, ni lazima ufike mwenyewe dia. Yeah guy, niliacha pombe, niliacha kabisa.
Hata karibu
Yeah. Ile mnitoe kwenye ile version ya kulewa, sasa hivi ni mtu mwingine kabisa, silewi.
hata
Niko sawa kabisa. Geoffrey, simekwambia?
lakini takataka hii unanipigia 254 umetumwa umbwa. Kazi ni kunikopa kopa inbox. Sahii tunaongea na Boscoku ni best yangu long time kutoka Instagram, sio TikTok.
Geoffrey, lakini hii si uongo, na safiri hivi karibuni kama kweli unataka. Lakini sasa wewe utatangaza my dear.
Itabidi nianze kufunika mdomo.
Hivi ni vitu serious, nataka nikusaidie. Unajua sometime ukiwa na bwana, si unaona sasa hivi nimekamata libaba limekaa. Hujaliona?
Niliona zamani karibu nikastuka. Niliona yaani unaogelea mpaka unaletewa suruali.
Mwenzangu sasa hivi ni unamdhibiti mtu anatulia. Maana siku hizi watu wanarogana kulia kucheka.
Ukiona umepunguza pombe, jua kuna kenye unataka. Mi najua hapo
Upo nyonyo.
hapo sasa, sijui nianzie wapi mimi. Kazi yangu ni kukunywa pombe, nimejisahau.
Kunywa pombe si kujisahau Geoffrey. Wewe si unafanya kazi, ukisha kunywa pombe ukiamka unafanya mambo yako. Lakini mimi zilikuwa zimezidi, nimekunywa pombe kwa miaka 16.
Matikoku aki unakunywa pombe hata au upati mtu anakutoa nyege.
Kwani unatoba unapataka vibamia?
Sija, mimi wazungu wanitombangi wa ui, jamani. Wewe, nitajistaki mwenyewe.
Lakini kwa Kiswahili haunakuwaga hawaelewi.
Wacha kwenda
Unatafuta kamnyongezi kapembeni kamtombezi, alafu unakuwa na mzungu wako kama wazungu hawakumalizishi. Inategemeana, lakini wewe ni mtoto mdogo na bado unajua nguvu zinachemka, kwa hiyo ni tofauti.
Ein Paar Schuhe. Die sollten nicht mit
Bosco, at least nilikuwa nataka kukuona, wacha nikuchukue screenshot nikuwatch
Wewe.
hivyo tu.
Haya baby, asante sana basi.
Mi upendaga tu vile tulikuanga mabeste kwa Instagram. Unaona vile nimekuchukua screenshot, sasa nitaiweka nikuwa nakumbuka kuna ule msichana aliwahi nipenda hata kama for free, tulipendana for free.
Oh. Asante Geoffrey, acha nikuache na mambo yako, asante sana.
Alafu usijali hata kama umeacha pombe.
Lakini nitafute
I'm coming to see you. Mark my words.
tena sasa hivi silewe, hakuna kufukuzana, hakuna timbwili. Umeona Geoffrey?
Hakuna hata kunianika hivi nikiuni.
Sijai kuanika mtu.
But wewe hata uache pombe unasema.
Hapana, hapana, wewe hapana. Mi ni mstaarabu sana. Yeah. Pombe tu ndio ilikuwa inanisumbua kidogo.
Aki uongo umepunguza because unataka sasa pesa kubwa mahali bila
Nimeona niache ya. Nimeamua kuacha. Hapana, hapana, nimeamua tu niache.
na kujua ni pesa unataka mahali uchukue yote. Haki haki.
Haya, Geoffrey, asante baby, nimeshukuru sana eh.
Okay, love you.
I love you too.
Salimia semeji, umwambie semeji, we love you, we are here.
Thank you guys. Haya, haya, asante, bye. Yuko kazini, yuko kazini.
Yeah, asa uko job.
Yeye. Haya.
Oh, umsalimie jioni, mwambie shemeji.
Nitamwambia akutafutie mtu. Haya.
Yeah, okay.
Bye.
Unaona vile tunaheshimiana na watu wengine guys. Wengine mnanitusi tusi. Haki mimi nasikia vibaya na vile mabesti wangu wananipenda wengine, wengine ni masokora. Ah, hata hii simu niko nayo live, mtu alinipea ni Daisy. Daisy ameanza kutanganywa.
Presenter KE. Subscribe for brand new hits, TBTs, trending, comedies, news alerts.
Yaani hao mabesti si watusi, si wataji. Munajaribu kuniangusha, munajaribu kutetemesha kijana mwene, yaani mnabaki tu pale pale. Mungu aliye mbinguni abariki mwenye aliyenipenda. Hao wengine muhangaike, muhangaike, muteseke, Mungu awajibu hapa hapa. Yaani mimi niliwapenda na roho safi, hii ndio mmeenda kunigeuka. Mungu awapunish. Si mlisema huyo kijana mwenye nilileta aisi nipeleka mahali, nikasema nikawaambia, mnyamazeni, angalieni what next. Atabaki Ujerumani, but atakuwa amebaki hapa akifanya kazi akinilipa. Si mlisema yeye ndiye anataka niripotiwe, atabaki Ujerumani, atabaki kazi kufanya na kunilipa. Say yes or no, na sitawahi fanya kazi. Yeye atakuwa anarauka ananilipa. Hiyo mni
Mimi napanda, sishuki, siondoki. Wivu yangu baraka yako nana.
Hey, ulidhani umepata, kumbe umepatikana. Unalia pole, nalia pole sana, nalia pole, nalia.
mimi nalia Ujerumani, Ujerumani nalia
Nakuuliza, unalia, unalia siku mzima juu ya mwanaume, unalia siku mzima, kuanzia asubuhi.
Ujerumani free, Ujerumani free, Ujerumani inakupea pesa. Pesa nimekula pia zimekuwa sa ile kofi nilipiwa hapa
Ndo nakuuliza, huyu mwanaume anakaa kama Fanta Orange, amekulilisha.
ema chichi ile pesa nimekula TCS sijafanya kazi, watu wananiuliza kwa nini Geoffrey afanye kazi.
Acha nikuulize, huyu mwanaume umelia mpaka ukaparara, umelia mpaka ukazeeka, angalau vile unakaa. Huyu mwanaume amekuzeesha, yeah.
Sasa ongojea mimi na yeye, nani tena next year atanilipa ni yeye, mi nitakuwa
Sasa atakulipa kuanzia asubuhi. Umetuambia stori moja asubuhi, Geoffrey, kuanzia jana usiku unalia, kwani kulimpeleka Germany si ni hivyo?
Yaani mimi ni more fire. Hata ukuwe na kazi.
Acha nikwambie, wewe si utarukwa akili, si uachane na huyu mwanaume usonge mbele.
Wacha nikuambie, wacha niwaambie, wacha na mwanaume si wamemudanganya. Yeye ndio yeye ndiye atakuwa in shit because mimi najua mtu amelipa taxi Ujerumani
Haya, ni sawa.
Kwa nini atakuwa anakulipa?
Na mimi nakuuliza, okay, si umeshampeleka?
atakuwa ananilipa because alinipitisha kisu, kisu iko kwa polisi,
Oh, alikutishia?
alinipitisha mpaka polisi wakakuja.
Oh, okay.
Na nikuuliza, si uachane na yeye uishi maisha yako, aishi yake,
Sasa yeye ndiye ataanza kunilipa last year. Unakumbuka Chichi nikipigwa hapa mdomo
na bado
mzima,
na meno ng'olewa.
yeye ndiye amelipa na ni Mkenya, akanyimwa, amezaa watoto hapa pati, akanyimwa document za kusafiri.
Mapenzi ulikuwa si ulikuwa na mtu wa Kenya, si uliacha brother yako kampeleka Kenya?
Ukampeleka Germany.
Alafu next year nikitoka, huyo akishamaliza chichi, labda niseme Okay.
Uliacha brother yako Kenya ukapeleka huyo mwanaume Germany. Excuse me.
Yaani niko na kazi ngumu by the way.
Nakwambia uliacha watu wenyu Kenya ukapeleka huyo Germany.
Tu unajua NGO imesaidia vile inadili na wao.
Kwa nini unajifanya unisikii?
Wali nitafute inbox, nimekutafuta kutoka juzi na Edi anakuja kesho. Edi anakuja anakuja Germany.
Nakuuliza,
Hebu focus nitafute inbox, sikuoni inbox WhatsApp.
nakuuliza,
Ni wali hebu nitafute.
nakuuliza,
Wachana kama Mmeru kenye kanapiga nduru hapo.
nakuuliza, uliacha watu wenyu Kenya ukapeleka huyo mwanaume Germany ukakopa mpaka pesa.
Na bado nikija naleta ule Mmeru, naleta ule Mmeru.
Unalia nini sasa? Unalia nini sasa? Mapenzi kumbavu.
Siri
Geoffrey, unaleta mwingine?
Unasikiza gospel
Geoffrey.
naleta mwingine si bora chizi, unanijua maraya ni maraya tu.
24 hours bwana. Akia Mungu, nimeogopa mapenzi.
Eh, najua.
Kama Geoffrey, acha nikwambie Emma amelia kuanzia jana usiku.
Mm?
Kuanzia jana usiku nimekaa kwa live ya Geoffrey kuanzia jana usiku.
Nilimwona hapo kwa Big Daddy hata nikashtuka.
Tangu ashuke kwa Big Daddy mpaka sasa hivi nimekwambia, acha nikwambie, uli mapenzi namsumbua, si pesa.
Nauliza aje, Geoffrey umekula kweli leo?
Kama pesa, acha nikwambie Geoffrey ako na pesa saa hii.
Nimepika manyama na matoke.
Ndo nakwambia Eba, ni mapenzi inauma huyu.
Oh, okay, sawa. Naam.
Unaona ule mwanaume the prince.
Mapenzi gani?
Ule mwanaume anakaa
Mapenzi gani mwenye naweza
Mm.
kama Colgate, anakaa kama Fanta Orange.
watetemesha?
Ule mwanaume anakaa kama nini?
Mapenzi gani?
Kama Zimba.
Lakini Geoffrey pale pia, Geoffrey pale pia uliunguza.
Yeah.
Eh, anakaa kama Zimba ule mwanaume hata.
Pale tusema ule ukweli, yani tusema ule ukweli pale uliunguza.
Kwani una test?
Si ungechukua hata Johnson.
Umependana na mwanaume anakaa hata afadhali hata Johnson ungempeleka. Unaona Johnson hata ndo mwanaume kamili.
Si ungemleta Johnson.
Ule anaongea na maasira kama mwanamke.
Mm? Mm.
Anaongea sijui aje. Anaongea piri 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 na maasira ule.
Basi jua sasa nikifanya nini?
Eh? Eh?
Wacha nikapeleke mbio hapa Germany. Kateso. Hata barua ya kwanza imeandikwa ile haiwezi toka kwa kambi because anaweza ua watu. Barua ya pili itakuwa ya kupelekwa kotini.
Yeah.
Kitamba pewa yaimu. Pesa yake yaimu ndiye ataanza kunilipa. Ona nichezeangu.
Mm.
Si ulikuwa umesema ataka huko mpaka Disemba. Si anakaa huko mpaka Disemba. Wewe tu kubali matokeo.
We hujui ukiwa kwa asylum ufai kutolewa pale, uko safety.
Yeah.
Mimi ni alikuwa anakae pale 6 months.
Mm.
Barua ikaandikwa chini ya maji na kwenda kwa Pamfu.
Mm. Mm.
Pamfu akamwambia ulituambia story ingine,
Yeah.
but yeye ajui. Pamfu akachange story, wakasema kumbe huyu anatudanganya.
Mm.
Nilikuwa nimepeleka documents zake kwa polisi ya Stuttgart.
Mm.
Sasa yeye Zaira ananistaki, ishakuwa too late.
Mm.
Akaambiwa tutakusave ile ukuwe protected mpaka siku kesi itaisha, ndiye atatoka kwa kambi.
Mm. Mm.
Sasa hawezi toka. Angalia hata kesho niko Wednesday saa 8, Tuesday saa 8 niko kotini.
Mm. Yeah.
Hata vitu zenyewe ndio hizi.
Mm.
Wacha nikuonyesha kama si yuko kotini saa 8. Wacha nikuletee hapa uone.
Yaani amelia mpaka akazeeka bwana. Angalia sura venye inakaa white. Huyo mwanaume amepeleka Geoffrey mbio bwana. Si mchezo. Huyo mwanaume amepeleka Geoffrey mbio. But acha nikwambia ako hii ni depression.
Lakini hata si
Ima.
Angalia hapa, si ni ya kotini, hizi ni documents zake.
Ah. Mm. Yeah.
Alafu angalia kotini inafaa kurandi saa ngapi na time gani.
Yeah.
Mimi msinichezeange. Angalia polisi wenyewe wenye walichukua kitambulisho yake.
Geoffrey, unaenda kotini because of your asylum, si kwa sababu yake.
Angalia nafaa kurandi saa ngapi? Tu ni Geoffrey mpaka niko time.
Geoffrey, usionyeshe hizo nani, anaweza kushtaki.
Usimuonyeshe.
Yes, hakuna kitu anaweza nitishia. Germany wamenijua, wameniambia Geoffrey, you are going through about shit.
Oh, okay.
Ujerumani si ndio ime Wameniambia ulijaribu mapenzi imekukataa, but wanani protect.
Oh, okay.
Si ndio haka?
Mm.
Si ndio haka hata mpaka
Kwa hivyo wanajua mapenzi imekukataa.
wanajuanga, wanajua Geoffrey anajaribu Geoffrey.
Government inajua mapenzi imekukataa. Okay.
Sasa kitu wanani protect nayo nalipangwa tu, wananilipa.
Mm.
Sasa haka ndio katafanya kazi kanilipe in only 2 years ama one year.
Yeah.
Sasa iketi kotini
Na sasa sufanyie mpango this time kama unaleta mtu mwingine. Ufanyie tu Mwiti akuje.
ki unajuanga tunakuchanga na hizo maeneo.
Mimi naweza mpia stress mpaka ashangae. Mimi hata nikifika airport nagurumisha pikipiki hata hidi.
Alafu aka kako hapa, kako hapa, aka kako hapa.
Mimi hata kupatana na itakuwa shida. Nakanyaga airport Stuttgart kama niko Berlin. Atanionea huko mbele.
Tuesday niko kotini, but yeye hayuko kotini by the way, Chichi. Tuesday niko kotini, but yeye atakuwa kotini. Umeona?
Oh, okay, yeah.
Kwenda kusikilizwa kwa
Nasema aje Geoffrey?
Ima anakudanganya, apeleki huyu kijana, acha
Geoffrey, nasema aje?
kuwapelekea document.
nikwambie.
Waliniambia nisimpee,
Sufanyie Mwiti.
Ima
niliambiwa
Yeah.
apeleki huyu kijana
nisimpee.
Hmm?
kotini. Apeleki huyu kijana kotini, anapenda huyu kijana, hawezi mpeleka kotini.
Nini nini?
Anaenda kotini juu ya asylum yake.
Sana.
Toka toroka hapa, ujinga zenu. Ati mimi sipeleki mtu kotini. Mimi mwenye najijua.
Mm? Geoffrey, kesi unaenda kushinda, si ndio?
Of course, roho yani wenye niko naye ako na ni lesbian. Sasa hao watanipeleka wapi? Next unablokiwa automatic. Thank you. Next ukiandika hapa Mwiti na kublock. Moderator, kama uko hapa fanya kazi yako. Nipandishe Mwiti because ya ujinga zake za online. Si nilikuwa hapa nakuwa na nimefungua live yangu. Thank you. Unaweza uwa mtu.
Sana sana. Mm?
Sasa mimi niko zangu.
Ebu ebu ehe.
Napata watu wananiingizia. Si unaelewa? Si ni kama mkali amepigwa heartbreak mpaka amejikuta yue.
Mm?
Sasa tunapitia magumu, it's normal. Hiyo nayo ni ukweli tunapitianga.
It's normal, yeah.
Sasa umbwa hii ukiniandikia hapo Mwiti aende ukapige kitabu yake na akina nani wanaitwa aje wale.
Mhm. Mhm. Ah, lakini ameomba msamaha hapo chini. Ameomba msamaha, amesema Geoffrey nisamehe.
Hata tu nijiongeleze machichi. Nisipandishe Mwiti alafu niumie, unajua?
Ameomba msamaha hapo chini. Mm.
Thank you. Wacha tu apaki huko ama enda afungue live wa wacheza na ule Mnigeria.
Yeah, yeah. Hebu tuongee kuhusu hii heartbreak yenye imekuchapa.
Sasa wewe unaelewa kabisa.
Mhm.
Sasa ni saa 10, in 4 hours mimi na travel.
Unaenda wapi?
Ninaenda, si lazima niende kwa city ingine kotini. Huku Ujerumani mimi hupelekwa mbio na mabeste wangu.
Ah.
Ukiniona niko na hizo ma documents napelekwa mbali, so lazima niende nichukue lawyer wangu tuende kotini kesho mapema.
Mm.
Alafu nashukuru Mungu, huyu lawyer wangu na yeye ni mjanja, akanitafutia kiti ya wazimu.
Mm. Mhm.
Sasa hakuna pale unaweza pelekwa. Huyu lawyer na ni lesbian, yeye sasa ni tomboy.
Aha.
Huyu lawyer sijui alitumika njia gani ndio nikapewa.
Aha.
Sio rahisi upewe na unasurura kwa manjia.
Aha.
Huyu lawyer akaniambia, "Chumi sana, naona ni kama utapelekwa Kenya." Na yeye akaniambia, Geoffrey, usipokuja tutashindwa kesi, kuja wakuone tu.
Aha. Sasa kuna karatasi ya wenda wazimu.
Sasa napeleka hizi madocument nimpe, ambiwe na serikali ya Ujerumani akae nazo mpaka siku ule kijana ata introduce roho yake.
Mm. Eh.
Yaani kuna kazi. Umeenda kupeana vitu documents kwa serikali online.
Aha.
Sijui kama wataniruhusu niingie na hivyo, utacheka.
Aha.
Utaona nikiambiwa hand over. Hand over to government. Yaani kesho niko na kazi ngumu.
Aha.
Saa 8 mchana. Nasafiri leo usiku.
Sana.
Kesho saa 8 mchana hata sitakuwa nimelala.
Mhm. Mm.
Nitakuwa hivi.
Una hand over sasa, utakuwa una hand over documents zake, si ndio? Ama zako?
Zake sawi mwenye nilileta ya.
Mm?
Yeah.
Mm. We, hapo kuna kazi ngumu.
Ah, nilitoa photocopy.
Na si umeteseka hiyo jamani.
Photocopy ndio hizo nilikuwa nararua jana.
Mm.
But tena naenda kuzitoa vizuri.
Mm.
Yeah, sasa sijui kitu wanaweza mfanyia wakishazipata.
Mm.
I don't know.
Mm. Mhm.
Wacha tutaona mbele mbele, so hatuwezi jua mfano.
We? Lakini you are going through a lot, Geoffrey.
Chichi, unanijua nimesaidia watu wengi. Sijawahi saidia ati huyu peke yake.
Mm, kweli.
Hata waachane hivyo, nimesaidia watu wengi.
Yeah. Lakini sasa hii utafanyaje Geoffrey kama utakuwa kila ukileta mtu anakugeuka? Sasa unaenda kufanyaje?
Mimi usijali na mimi Chichi, si bora nitaenda kwa ile nini, kwa zile maklabu watu wanatombana, unatoa nyeo manyege, unarudi kwa nyumba. Unajuaga
Eh,
siko hapa, sio Kenya, siko hapa.
uh-huh. Mhm.
Sasa utaacha kuleta watu.
Mm.
Sasa unaenda pale, mnatiana, unakaa, unaenda nyumbani.
Yeah, it's normal. Mm. Yeah. Unalipa ama ni bure?
Aulipi, ni free. Huko hata uoni mtu, ni giza tu, mtu unasikia mboro imesimama wanashikashika hivi huko, hata kuma unaishika bright bright.
Oh, okay.
Chichi, ukikuja nitakupeleka mpaka utasema huku ni jehanamu.
Ehe.
Unapata mtu analeta kuma mwenyewe hivi na umujui.
Mhm.
Mwingine unapata mbona zimesimama hivi, unaichapa ingine uitaki.
Eh, alafu hauoni mtu. Mm?
Auonange, si ni dark rooms.
Mm.
Mi sasa nikisikia manyege naenda huko, Mwakio ako hapa.
Eh. Mhm.
Hi Geoffrey, hi Emma.
Niambie Mwakio, tangu Johnson achukuliwa kutoka mimi na wewe tukaachwa, akaenda kwa
Hi auntie.
Acha ujinga. Geoffrey, nikuulize, hii kesi unaenda kesho ni ya nini?
sio huyu kijana
As in, amekustaki
ya alinistaki juu niko na documents zake.
na si ukipeana documents naonekana si atarudishwa ama?
Mi sijui kitu watafanya, so nilitumiwa barua ya kwanza, but yeye hakujua nimetumiwa.
Ah.
Alafu sasa mimi alikuwa amenikata na kisu ya shingo mara ya kwanza, nikamfunikia,
Mm.
but hiyo kisu iko kotini, iko kwa maskari. Sasa hiyo kisu ndio imemharibia kila kitu, hata wewe itolewa kwa ile kambi mpaka kesi iishe.
Ai.
Na Geoffrey, zile documents ulirarua ilikuwa ni photocopy?
Si lazima ukuwe na photocopy na ukuwe na original. Unajua documents za watu majuu, si uko na kazi ngumu.
Oh, okay. Yeah.
Si unapeananga uri na nilikuwa nimesiweka hapa kwa hii karatasi ya hiyo, so unanunua na yeye aone.
Mm.
Yeah.
Na hiyo evidence ya kuwa pale kisu ilichukuliwa, waliona blood ikitoka, waliona.
Ilichukuliwa na polisi. Yeah, ilikuwa na mwaga damu wakinipiga picha mpaka walinipiga na simu zao mapolisi.
Mm. Mm.
Kai, sasa huyu mvulana si ndo ako kwa shida ama ni nyote Geoffrey sijui.
Yeah, naona ako sawa. Unajua watu wanamdanganya ni wale wasichana walinidanganya 5 years
Oh.
na sio wengine. Kumbuka mimi na ni tulikuwa na Stukalesi. Stukalesi tumekaa na yeye 5 years. Ruru tumekaa na yeye 5 years. Au walinidanganya, ndio wanamdanganya saa hii, wanampigia simu kucha kwa live tu si Geoffrey. Na mimi nimejaribu kufunika Mwakio, nimejaribu kuweka wala hivi. Angalia hata hii kesi ya kwanza mimi na yeye sikuipeleka, nikaambia polisi siku nitakucha, mimi msiniharakishe. Nikasema huyu kijana labda anaweza ripotiwa, kwa nini hao polisi wananiharakisha hivi? Unaona ilikuwa siku gani? Hii kitu iliniuma, nikasema huyu chali anaweza rudishwa, labda anaweza geuka akuwe mtu mzuri. Sifichi.
Una huruma,
Sasa mi tabia zangu, huruma yangu ndio inaniua.
haki ya Mungu. Ni kama diaspora watu hawataki kuoneana huruma.
Unaona hata polisi, unaona hata kesi namba, kesi namba ndio hii. Unaona siku ilikuwa date gani? Kwani sioni date? Unaona kutoka mwezi wa saba sikujibu.
Mwezi wa saba 2025 ya
Ilikuwa time gani? Saa 1.
na 27.
But yu kijana nimejaribu kujirudisha chini.
Lakini Geoffrey, ukionyesha documents ni sawa kweli?
It's normal.
Haina shida, si kesi huwa ni public, ni kitu public.
Polisi. Haina shida, hiyo ni kesi. Si unaona mpaka nikasign.
Oh.
It is in a public domain. Si hata unaona kuna case number.
Because hata hiyo kuonyeshana vitu nilionyesha online is normal online. Sasa mabeste wangu wakamdanganya. Sasa mabeste wangu ndio wamemfanya imekuwa wasi. Umejua hivyo?
Ndo unanieleza. Guys, wenye mnasema mambo ya kesi kuonyesha kesi zote huwa ziko in a public domain.
Sasa yeye
When you go to court everything is being recorded. Hata ukipatiwa tu case number na Geoffrey unaweza enda ukasearch ukaipata. So wacheni kusema oh, sijui usionyeshane, sijui usifanye nini.
wewe usiniletea ati naishi kwa naishi kama mamako.
Yeah.
Thank you.
Ehe, Geoffrey endelea.
Sasa guys, wacha niwaambie uzuri wangu. Amenichukulia akaunti zangu. Hiyo time nilikuwa nimempea emails. Si unajua akaunti sifai kuingia na hii. Akaunti zangu zenye amechukua.
Mm. Zile za zile zilikuwa na levels.
Sama. Yeah. Sasa yeye akafikiria atanitesa. Yeye ndiye atateseka. Watu wamemdanganya.
Sasa yeye ndo anabadilishanga hizi majina anaweka user.
Alafu Mwakio huyu Stukareti anausanga unga, anasafirisanga unga, hii unga ya
Nilisikianga hiyo story kitambo kutoka Facebook. Si tukale wa Facebook.
akakuja Kenya akamnunulia manguo.
Huyu chali huyu ulimleta.
Si huyu kijana akaniruka akasema, Geoffrey una do, kuna huyu demu ako na pesa na ni best yangu.
Ni nani? Thank you. Haya. Stukaless sasa alimkula ama?
Sijui kama wamekulana ama sitaki kujua. Kama Stukareti aliniangalia ule chali wa Mombasa wa dread, akaenda akamdinya akaacha suruali huko. Unamkumbuka huyo mwenye alimnyang'anya na malaptop tatu
Eh.
akamwacha hapo Bamburi, ndiye akatorokea kwa Regina kwa hoteli akaacha suruali huko.
Yeah.
Nikamwambia it's okay, huyu mwanaume labda alikuwa malaya. Nikamwacha, nikaenda kudate Johnson. Johnson ni kitu nilimpendea Mwakio, akaambia Stukareti, usiponiletea iPhone sikutombi.
Hata afadhali ungeleta Johnson mara 100.
Mm.
Acha niambie besta.
Yaani nyinyi hamnitumii gift seriously. Unakuwa na nungo bedroom tumeanika, ameanika pale hakuna corridor. Si kuanika kwa hiyo kitu, kwani watu wa Kenya mko aje? Kwani watu wa Kenya mnakuanga machokora? Hao watu wa Kenya wanaanikanga nje kwa ma stupid. Si ameanika. Kayu. Hebu nitumie namba ya nani best yetu hapo juu. Wenye tulikuja na wao nitumie hapa.
Ni nini hasira?
Amenipigia na niko huko live so siwezi chukua ile simu, nitumie hapa.
Sawa.
Okay, ina shida. Wewe. Wewe ni chokoro unaanika manguo nje. Jirani anakuja na taga taga, wewe usinilete. Mimi hata nimesikia joto leo, acha hata nipaki na hii kipara bure. Nimesikia joto guys. Leo acha tu accept vile tunakaanga. Kai, wacha nichi accept. Hey, joto nimedansi joto mzima nitoka bado. Tunati accept. Ati mimi nimeji accept wewe koma, usilete munianike. Nimesikia joto guys. Alafu unaona vile nakuanga na vinywele hapa kwa kifua. So mimi ni chali handsome baby. Hii sasa tuma watu.
I swear.
The age is going.
The age is going, eh? I swear.
Hii wanaikuta tu kila mahali.
I swear.
Waambie Geoffrey ndio kieleweke, wajue hawajui. Age go, age coffin, age go na age coffin. Sisi ni age
Wamesema age is going, eh?
no, age go, age coffin.
Age inapanda.
Hatutaki kujua, msitupange.
Kwa sababu
We are looking money. Oh, Geoffrey, si uzoom hiyo kitu.
Wewe, ati home.
Sasa wewe wacha nikuulize wewe Dr. Rafu, unataka kusema watu ni wavivu.
No, huyu ndo naongea huyu hapa sasa hivi.
Mumekuja kwako kukunywa
Sahau namboro yake
Sasa kwa sasa
tusherekee.
YouTube
Wewe ndio unafaa
anaongea.
sijipange.
kubaki jikoni kila saa, wewe kazi yako ni kutuletea pombe, kutuserve.
Nitafute hiyo kitu.
Hakuna. Hatuwezi enda mahali tuanze kuosha vyombo, kupangusa manyumba, tuanze kukupangia manguo. It's your job to welcome visitors.
mimi ninachosema mtu ukipanga kwenda safari zako, mimi naenda kwa girlfriend wangu, tunachukua Airbnb, sikai kwake, sikai hata kwake, tunachukua Airbnb.
Ya Mungu.
Ukienda mambo yako anywhere, jipange,
Gidi, Gidi.
Akili mchaka.
acheni jipange na upange.
Lakini Mungu jamani, juu pia Steve Nice alivyokuwa humble amemfukuza, akapiga simu and he was like,
Sasa hiyo kitu inawekwaje?
so wait, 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 wewe
Mama, pole pole, sitaki hiyo issue ikuje. Hiyo issue sitaki.
Steve Nice akasema sahii amejionea mwenyewe. Okay,
Geoffrey, mimi sijui kuweka hiyo kitu.
alichoka.
Geoffrey, sijui kuweka hiyo kitu.
Na hiyo siku Steve Nice alisema oh, nitatuma
Sijui, itabidi Geoffrey aweke.
Kimi wataelewana na msaka wataelewa.
akatuma €100, akasema
Kwani sikiongea na mute ananyamaza anajua mimi. Haki ya Mungu. Mimi haki na kwanga mchoko something.
Geoffrey, hebu weka.
Mimi hii bisi sitakangi mtu atufanyie mchezo. Wacha tu. Hebu guys, wewe Stacy, hebu nitumie pesa.
Geoffrey, hebu weka hiyo barua ya Steve Nice, hiyo barua ya Steve Nice, hebu zoom.
Nitumie 2000.
Wanafikiria ni uongo.
Comfort utatuma kakitu, trust me.
Nini? Umesema nini?
Ah, wewe uko na jina different wewe, he's on wewe, nakujua uko na jina Mkora.
Geoffrey, umesema nini? You forgot it. You gave me company of Poland.
I know it.
Before the mpaka airport.
Yeah, yeah, iko, yeah, iwe. Barua iko.
Yeah.
Tuma namba ya WhatsApp nikutumie ukitaka kuzu. Iko.
Nitumie, mimi naweza kutumia nitumie.
Netflix sasa baby.
Sasa sijali tena.
Namba ya WhatsApp.
Netflix baby, asante kwa kunisupport my darling.
Nimechoka na kila mtu.
Niliona uliruhusa macheti kweli kweli. Thank you darling Sasti. Hao wengine ni waongo waongo, mimi nishachoka na uongo.
Shosti ni kuki. Hiyo ni kuki. Shosti ni kuki.
M-Pesa iko hapa barabara.
Aki we Geoffrey nitakukiss wewe, angalia hizo lips.
Okay, huyu.
Hizo nywele zinakaa poa na vile amezishave vizuri. Anakaa kakitu. Unaona mi hajanitusi.
Nikamwonjeza kamsute. Bye guys, sitaki kuchoma, sitaki kuchoma. Nilisafanikiwa tukaachana. Sasa alikuwa na do, sahii hata nyinyi ng'ang'aneni na mambo mengine. Okay, bye. Endelea comment ukiwa na mastress yako. Bye. Hata wewe enda umdate sahii ana enda umdate uone kama atakupea do. Mi time nikimdate alikuwa na do. For now he don't have money. Sahii na date mtu mwenye ako na do. Aliona nimeanza kudate na sitaki kusema, ndio mtafute TikTok. Aliniona sahii nimeanza kudate mtu wako US ako na do kumshinda, ikamuuma, akaanza kudate wasichana. Bye baby, bye guys, bye bye. Bye bye. Mimi ni uomba pesa Bye. Hiyo nani ajui mi uomba pesa, hata nipewe huku na huku. Bye guys.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.